Hannabenta with Cindy, Cindy is better than Hannabenta because Cindy anajifikiria. Cindy, she's smart. Okay? And yeah, we can compare. Are we together? I want to show him, I want to show Hannabenta what a man can do, also a woman can do. Okay? So huyu Hannabenta ndiye anapenda kuchokoza Cindy. Okay? Na msiniambie ati Hannabenta ajui kuita jina Nyako, ameita Nyako. Ati I once can see oh, hata accent ya kizungu hana. Ajui kizungu kama mimi. What's that? What's the meaning of that?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
That money that Captain Samir ana spend Dubai, blah, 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 is good. They have good time, right? But Hannabenta ana nyumba, anaishi kwa rental. Hannabenta alijengea mama yake nyumba, ye mwenyewe ana. You understand? That man ampendi, anatumia maana amekuja ku vacation, kulima ile shamba, okay? We forget about that. I rather be, good morning, I rather be with a man like King Master. I'm trying to compare these two men. I rather be with a man like King Master than having a man like Captain Samir. The man that will bring another lady and then awambie mtoe nguo together. Eh? A man that atakuweka pale amalize kumalizana kulala na huyu akuja alale na wewe. Oh, Hannabenta. Then unafikiria hiyo ni achievement? Like, my guys, let me tell you, Hannabenta with Cindy, Cindy is better than Hannabenta because Cindy anajifikiria. Cindy, she's smart. Okay? Hannabenta anafikiria ati akipanda ndege akienda Dubai ati ni achievement. Hannabenta, nobody even wishing to have a man like Captain Samir. Only msichana mwenye ako desperate ndiye anaweza wish kukuwa na Captain Samir. I rather be with a man like King Master than having Captain Samir. The man that will wake up in the morning akakurekodi akakuwa shame in public. I'm trying to be honest though. If you guys don't like me, Na niliwaambia bado sijaanza kuchamba Captain Samir. Kuna mali penye nitafungulia Captain Samir video live. Nimdedicatie time. Ah, you people, you like it. So I want to show Captain Samir that tomorrow I'm gonna be in Dubai. Make sure mujue ni hoteli gani amelala. Then so that we can compare. We can compare. Are we together? I want to show him. I want to show Hannabenta what a man can do, also a woman can do. Okay? So huyu Hannabenta ndiye anapenda kuchokoza Cindy. Okay? Na msiniambie ati Hannabenta ajui kuita jina Nyako, ameita Nyako. Ati I once can see oh, hata accent ya kizungu hana. Ajui kizungu kama mimi. What's that? What's the meaning of that? I'm in Dubai. I was born in Dubai. Wewe chunga na uko kwa maji, maji itawapeleka mkiwa na Captain Samir nyinyi wafupi nyinyi. Alafu najua watu wanapenda wakiongelewa. These people, they like to be well known, to be talked. People, they talk about them. Captain Samir sasa amekalisha hiyo makende yake fupi na mafi kwa matako. He's very happy. Gigidola anamuongelea. Let us try to be realistic. Captain Samir na Hannabenta ndio anaanzia Cindy uchokozi. Cindy akiongea, Cindy atakuwa mbaya. But I've tried to be honest. I rather be with a broke man than having a man that is gonna anaenda kuniaibisha in the morning. The man that is gonna pick me with my fellow women, watuweke hapo pamoja. Guys, who is gonna deny when I say that Hanna Benta alikuwa analamba Sabrina Kinembe? Who is gonna say no? Simunijibu hapo na mnishare the live na mlike video zangu na mnifollow. Who is gonna deny it? Hanna Benta alikuwa akilamba Captain, alikuwa akilamba Sabrina Kinembe. Sabrina alikuwa analamba Hanna Benta Kinembe. Captain Samir anaingisha huku nyuma kwa matako. Who is gonna deny? It's just a simple question. Sijaona, but that is what my heart tells me. Tell me how these people are doing that cha baba na cha mama. Tell me. Walikuwa wanafanya aje cha baba na cha mama, cause I don't understand. Three people at the same hotel, the same room. Walikuwa wanafanya aje? Sabrina anajua roskoko ya Hanna Benta, Hanna Benta anajua roskoko ya Sabrina, na Sabrina Hanna Benta anajua huko nyuma ya pupu ya Hanna Benta, Hanna Benta anajua nyuma ya pupu ya Captain Samir. Oh my goodness, this is so disgust. Guys, can you write there disgust? Guys, right there disgust. Ebu muni correct, this is so shameless. Oh my goodness. No way. How is that possible? Can you write it again? Thank you, Nora. And say this is so desperation. Can you write this is the so desperation? Shameful and desperation. Shameful and so desperation and so disgust. Trust me. I rather be single or I rather be with a broke man than having a man that atatuleta pamoja to disrespect. I'm trying to be honest though. I'm trying to be honest. Anyway, I'm in Dubai. Si hata upelekwe hapa Mombasa na ukwe peke yako na ufeel comfortable than mwanaume. Hanna Benta amedinywa juu ya kwenda kupanda ndege. Hanna Benta amedinywa, ametumika kama mbwa takataka juu ya kwenda Dubai. Hanna Benta. Alafu hata ana adabu. Guys, sijui kama mnanisikia. I don't know if you guys you are listening to me. I don't know if you guys you can listen to me. Nataka niwaplay hapa audio at Hanna Benta hajui kuita majina za watu. Na Hanna Benta akipewa comeback na Nyako mwenyewe ndiye ameanza. Anyway, sijui kama mnanisikiza. Network yangu inacheza cheza kidogo. My network is burning burning kidogo. Yeah, niliambiwa na mala ingine ati ninunue wifi. Gigi, you should buy wifi. Wifi ni vile yezi toka chini ingie juu, inafaa tu work on it. Mnanisikia? Ati Gigi, you need to buy wifi. Wewe ambia mimi ni buy wifi. Pesa ya wifi mimi na invest. Guys, tomorrow niko Dubai. Tomorrow I'm in Dubai. Wacha nirudie ya mwisho hapo kwa Hanna Benta. Hanna Benta, you're so disgust. You are so disgust. You are so shameful. How can you talk about Cindy? Cindy is better than you. Cindy is better than you. Yes, Cindy alikuja na karakta zake na kila kitu yake. Ni kama mama mwingine hapo amejipaka mkorogo. Mguu imepauka kama ndizi. Amepaka mkorogo, magoti imekataa kushika nini. Amejipaka mkorogo mpaka sura imekuwa Ribena. Anaongelea Gigi. Na mimi nisipouza nguo sikuli. Yeye asipouza bia anapeana kasusu. Na simtaji kwani ni kesho. Na kwa live unajua. Gigi najua. Hey. Aha. Unajua. Na meno ziko nje. We.
Asipopaka mkorogo, yani amepaka mkorogo na tumuguu tunakaa kama mguu, tunakaa kama miwa, mikono kama mshikikiti, vidole kama vidole nako, sijui imetanga nako sema mnaitanga nini? Hey. Aha. Anyway, mkorogo ni kwa mili beauty product. Mkorogo anakuwasha miguu mpaka miguu zinakuwa sawa. Mtaka kuwa na nini? Hebu nionyeshe venye alinisaidia hapa mimi. Mnaniona? Black. Black is beauty. Black is beauty. But ukitaka ku glow, glowing beauty product. Chikwenda kwa hapa mnajichoma choma miguu, alafu na mko na tumbo sita. Mko na matumbo tumbo imejikatakata manyama manyama. Alafu mnavaa dress ya tenye iko tight ya jeans. Amuogopi, si mbae bagi. Kama mimi nachelewa matiti zangu zimeanguka kama malapa za lodge zinafika hapa kwa mapacha. Umaino nikivaa nini inakuja inajishikika. Bra yenyewe hata hakuna. Alafu mjue mimi najitusingi, nikitusi watu pia mimi najitusi. Nikiwatolea hapa ring light, wacha niwatolee ring light na filter. Mnione. Mwanze kusema hapa Gigi atusingi watu bure. Hebu mniangalie. Mniangalieni, nimetoa ring light na nikatoa filter. Mnaniona? Mimi najiamini. Ambia ule atoe ring light na anekaka filter ya blue. Ah, alafu ananiongelea na huku mikorogo imemchoma mguu kama mshikikiti na matako imeanzia kwa mgongo kama ya Gigidola. Chekesha. Nirudishe ring light yangu, nirudishe filter. Hivi ndio tunatafutanga wanaume wa US. Na waombea Mungu awasaidie. Makastoma wakuje wapigane na chupa boom. Okay, that was not necessary, guys. Let me come back. Let me come back to Cindy. Yeah? Let me come back to Hannabentta. Imagine. Unapiga, imagine na wako serious. Watu wanapiga vita Cindy juu ya King Master. Somebody is fighting Cindy because of King Master. Oh, anyway, it was not necessary me to talk. Let me shut up. Na watawajua wenyewe. Alafu unaona nini? Mkorogo ni kwa mbili only 2000. Kachome hiyo magoti na mguu imekuwa coke sura Fanta. Na ukatafute filter yenye inaendana na wewe. Ghasia wewe, takataka ibilisi. Malaya bila certificate. Malaya cheap. Okay. Back to you, Anna. Yeah. Chanisikize Anna. Cindy.
Hannabentta, we hiyo $200 enda ukanunulie mamako sabuni. Ama ununulie mamako panti avae, sawa?
My baby has just told me it's okay, baby.
Hiyo $200 nimesikia umesema shida yangu ni pesa.
It's okay, honey.
Enda ununulie mamako ngoza avae.
Cindy, pasha hii umbu hii takataka inakuzoelea ghasia.
And stay away from my life. Na ulambe hizo matako za yellow pole pole. Hizo nini za yellow, hizo mafi za yellow ya Samir. Na unitoe kwa mdomo. Nitoe kwa mdomo. Sawa?
Guys, imagine Hannabentta ndiye anatafuta, Hannabentta ndiye anatafuta nani? Anatafuta Cindy. Wacheni niwaambie, watu kama wana content, wachani. Hannabentta ndiye anatafuta Cindy. Alafu Gigidola akisema watu wanatafutanga Cindy, ati wengine wanaanza Gigidola, ati wewe ulini block kwa live yako. Live yako hata nikuja nikukuona nasikia kutabika, maana sura yako mbovu. Uko na dog face, alafu wekele filter. Alafu mkorogo imekukataa. Magoti imekupauka kama socks za mganga. Mguu kaa chuma mradi itembee. Shogangu wewe. Mwenyewe matako imeanzia kwa mgongo. Mwenyewe mishepi mishepi kama ya Gigidola. Ha? Mwingine naye nasikia alinitusi na mguu inakaa kama wau wau. Mguu hata umbu yangu iko na steak.
Ukivaa heels mguu inavunjika. Unatoa pia nguvu. Mimi niko na miguu za left. Haunanga content. Content inatokea kwa mkundi ya mamako. Kaa hapo chini ukatafuta hapo gasia itakataka ibilisi. Kaambia mamako mwenye amemea manyoya mpaka kwa matako, useless stupid of yesterday. Babako alipea babako na hiyo makende ya left. Sasa mamako anahangaika. Uko busy. Hujui mimi niko hapa kazi. Hujui mimi niko hapa kazi. Wewe umetuona tuko kazi. Mimi Diana Rose and the rest others we are in job. Hapa ndio tunapata daily bread. Guok, Olundi, sinaga content. Content ni pay ikatoke. Leta babako nilale naye alafu nilete content. Niko kazi hapa. Wewe ndio ungekuwa na nini? Takataka ni wewe na babako na mamako, hiyo mgongo yake kama varanda ya mochari. Guogni Olundi, Perumeru. Mchinga wewe. Unasema nini? Anabenta japande ndege ameona mkundu ya Sabrina. Anabenta before apande ndege ameona mkundu ya Sabrina. Alafu hapa bado sijaongelea Sabrina. Sabrina, she's very beautiful. I just like Sabrina. And Sabrina anajua ni mrembo kushinda Anabenta. Sabrina anajua ni mrembo kushinda Anabenta. Ndio maana alileta hiyo challenge. Ati hebu tuweke hapo tuone nani ni mrembo kushinda. The truth is Sabrina, she's beautiful. But I wonder how beautiful desperate girls, so disgusted, so disgusting. Twende nalo Cindy.
Ati mimi nakosana na kila mtu. Unichokoze na ninyamaze. Abiro joni ng'onyi guo.
Walk.
Akikikela ujinga. Ujinga mtaacha very soon kwa hii TikTok. Mnijui. Hizo ujinga mnaniletea. Mimi hata si rika yenu.
Guys, naomba mnitapie.
I am the last born in this app. Mgongo yangu inakaa aje? Who cares? Mnani tusimara mgongo. Hiyo mgongo nimelea nao mtoto wangu. Sawa. Nimebeba mtoto kwa mgongo, iko na nyama nyama. I am a mother, I'm not a
Cindy ndiye anaanzia, Anabenta ndiye anaanzia Cindy. Guys, tap tap and share the live. Anabenta ndiye anaanzianga Cindy. Na Cindy akiwajibu anakuwa wabaya. Nataka niwapleshe ingine. Diana Rose nasikia ati ako na mimba, azai tu. Sitaki kuingilia kwa mamimba za watu.
lady.
Copy content
Aya, hii nilisikia hapa. Oh, Anabenta ameingia Dubai, amenunua hijab kama ya Nyako. Tutaenda kusikiza. Na Joy alikuwa anambia Nyako mtu ameingia Dubai. Joy ungeita tu ni Anabenta. Au ungetumia ni problem in program in paragraphs inaitwaje? In what? In what? In paragraph. In what? In problem in what? Hey. So Nyako anasema kila mtu anachukua content yake. All right. Which is true. Which is true to another people. Like nimeona Peshi Msau is cooking on camera. Niliwaambia Gigidola hapa ata analyze each and everything and nobody's gonna stop me, okay? I talk what it's happened. If you don't want us to talk anything, do it in private. Don't do it in public. Kama tuko together, sema tuko together. Sema Gigi, we are together. Andikeni hapo Gigi, we are together. Right there, Gigi, we are together. Meanwhile, mkini follow. Meanwhile, mkini likea. Meanwhile, mkini nini. So, tunaenda kusikiza hii. Twende nalo.
yangu na ingi imekauka, copy content yangu na ingi imekauka, imekauka kukuku.
Haya, Fezo, alafu muona
Is it my network? Narudia. Okay.
kuna mtu ameenda Dubai amenunua nini kama yako. Hey, Fezo, sijui kama umeona.
Ati mtu ameenda wapi?
Hey. Ameenda Dubai amenunua ile nini kama yako. Hey, aki exactly tu. Mwenye ameona aseme yes.
Nini?
Ile nini buibui kama yako. Acha niseme buibui.
Bui bui kama yangu.
Eh, aki walai.
Simu nitapie mshare the like. Simu nifikisha hata 50 mnifollow.
Eh?
Sijui kama umeiona. Hey.
Sasa mimi nitaona wapi?
Si unaona watu wameiona na watu wananiambia Pajoy girl ya
Hebu watu waingie comment section.
akisi umetufungulia kwenda Dubai. Kupika wewe, kukula kwa screen ni wewe. Alafu unasikia mtu
Mi nikienda Dubai hakuna mtu amenifungulia kwenda Dubai. I'm going to Dubai by myself. I want to dare Hannahabenta. Mtu kwenda Dubai hakuna mtu amefungulia. Huyu Joy naye anaongeanga vitu gani huyu? Naye sitaki hata kuingilia. Ah ah. Joy we ni una pesa ka Gulf. Anyways, sorry. Sorry, hapo nilikuwa nafanya mcorrect. Somebody to go to Dubai, si ati mtu amefungulia njia kwenda Dubai. So wacha niulize. Gigi akitaka kwenda Dubai, nani ndiye amenifungulia njia ya kwenda Dubai? It's my own money, my own ticket, I'm going there. Excuse me. Joy, you need to correct. You need to withdraw that. Yes, I know you are here and you people, you don't like the truth. I know you guys, you are here and you don't like the truth. Kwa nini hapa mcomment? Joy, you should withdraw that word. Stop saying ati sijui umefunguliwa kwenda Dubai.
anasema ambie
No. Guys, withdraw. Yes, yes. If somebody wants to go to Dubai, you go to Dubai. If you want to go to South Africa, you go to South Africa. But Hannahabenta ame show off. That's why Gigidola wants to dare her. Mi nikienda Dubai, si ati mtu amefungulia kwenda Dubai. Me have moved all over the world. So Joy, please, wacha kuwa villager, withdraw that word. Excuse me, let us listen there a little bit.
aki walai kama yako. Aki exactly tu. Mwenye ameona aseme yes.
Nini?
Ile nini kama yako, hata niseme buibui.
Can you guys stop?
Buibui kama yangu.
Aki walai.
Eh?
Sijui kama umeiona.
Sasa mimi nitaona wapi?
Si unaona watu wameiona na watu wananiambia Pajoy girl ya
Hebu watu waingie comment section.
akisi umetufungulia kwenda Dubai. Kupika
I wanted her to withdraw that word. Anybody can travel anywhere you want. Does not mean that when I wake up in the morning going to Dubai, ati mtu atakuwa ametufungulia. Joy, shut up. Stop that petty, petty words. Can you shut up, withdraw that words? Excuse me. Guys, can you write shut up? Excuse me. Oh, what kind of nonsense is that? What kind of nonsense is that? Maybe Joy, the first country ameenda ni Gulf. Excuse me, shut up. Come out your nonsense there. Kila mtu anaweza penye anataka kuenda. Like me, I want to go tomorrow to Dubai to show today Hannahabenta. Then nikuje nisikie mtu ati alisema ati nifunga. I'll blast you. Nonsense. Okay, we continue with the... No, I'm not angry with their conversation. It's good. Yes, juu Hannahabenta alienda akanunua nini buibui kama hiyo. Ehe. Juu anataka Hannahabenta anatafuta venye atarudi kwa hii nini? Hii limelight. Hannahabenta ana work hard. Anatafuta any possible way venye atatafuta acharazwe ndiye arudi. Cause mkisia saa chukua nyota. But huyu naye kutuambia ati Nyako umefungulia watu njia kwenda Dubai. Shut up, Joy.
wewe, kukula kwa alafu unasikia mtu anasema ambieni Nyako asikulie kwa screen, na wewe ndio ulianzisha kulia kwa screen.
Na kuambia mbele ya public kwani ni kesho? Alright.
Sio ndio ilikuwa na content yangu. Kukula kwa screen, kupaka kwa screen.
Sasa tunashangaa na wewe unaambiwangwa kitu alafu unaacha kweli. Wewe uachangi, wewe unafanyanga vile akili yako inakwambia fanya.
Exactly.
Okay, hiyo tulikuwa nataka tusikie hiyo. We are done with that. Mmeona Hannahabenta amenunua shariati kama buibui kama ya Nyako. Sasa nataka nikuje hapa penye alita Nyako ati ajui kuita Nyako Mwiti sijui nani. But going to Dubai, it's your own money. Going to Dubai, it's your own money. Either you want to go to US, either you want to go to South Africa, either you want to Joy, withdraw that nonsense. Silly talk. Uh-uh. Okay, next. Next is
Ombaomba family. Amira anitoe kwa
Mbilikimo mkoro is in Budai.
come back ya Mwiti. Come back ya Mwiti. Tunaenda kwa Mwiti. Niliwaambia like I'll be delivering what is happening. At the same time, customer care, At the same time analyzer. And we don't give a what? F what? Ndio huyo.
Yeah, Budai. Yeah, ako na baby wake. Si wanang'oa lakini. Umekuwa kwa hiyo live. Hey, ati babe, where do we go next? Aki, they deserve each other. But anyway, nimesikia wameniita Prince Mwati ati
Mwasi.
utarudi tu Kenya. Mbili kimo
Finish.
mkoro is in Budai.
Utauza nguo siku ngapi?
Guys, endeleeni kunitapia tapia and I'm share the live. Follow me if you have not followed me, guys. I'm going to bring you guys up to the guest because there is something, the last, after playing this, there is a last topic that I'm going to talk about it.
Ununue hata hii. Nasikia kuna naongelea.
Mbili kimo
Copy content.
Hannahbenta.
Why you acting like this?
No boxing.
Hello.
Guys, tap, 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 money follow. Si baby anitumie. Natafuta penye alijua ati aite Mwisi, anaita Mwasi. Anamuita Mwasi, Mwasi. Guys, thank you for following me. Nilituma hapa.
Rudi kwa
I know your mission ilikuwa kuniharibia mimi.
Hebu mnichapie.
We should surprise her.
Aha. Ndio hii. Ngoja tusikie.
Guys, somebody with her number, I'll send her how many dollars? $200. That's 20, how many thousand? 23,000. 25,000. Okay. Has she ever been into Dubai?
Ladies, tafuteni passport. You need to have a passport. You need to have a passport. You need to have a passport. You need to travel. You can travel to these visa-free countries, guys, because madharau is too much. HannaBenta the first time ameingia international in Dubai. Lakini amtapumua. Dubai. Mwasi, Prince Mwasi. Uni HannaBenta anasema mwenye ako na namba ya Cindy ape Cindy pesa. Hii ni madharau ya hali ya juu.
Oh. You think she needs money? So she don't need our money.
Mimi nasikia nichape Captain Samir vita ingine. Nasikia nitandike Captain Samir vita ingine.
Is the man.
Do you want them to? Do you want to just they get paid to us?
Kai, hii ni madharau, kukosa pesa.
So,
Unaye atakola mimba, ati Diana Rose akola mimba.
sina
Hiyo bipolar yake imeenda shule.
Alaiha najisi mara
Boskana alitusi bali safi. Yaani mimi nawatafutiaga chai, hebu sikia.
wahid shaitani rajim. Wewe umezeeka mpaka makende imeparama, utafikiri uvungu wa mifupa makaburini huko. Unafikaje age ya 42 na una watoto? Mwanaume mzima kama wewe, kazi ni kupiga nyeto na mafuta ya nani ya nguruwe. Alaiha najisi mara wahid shaitani rajim. Wewe umezeeka mpaka makende imeparama, utafikiri uvungu wa mifupa makaburini huko.
Hai.
Unafikaje age ya 42 na una watoto? Mwanaume mzima kama wewe, kazi ni kupiga nyeto na mafuta ya nani ya nguruwe. Hauna hata heshima mbele za watu hapa. Heshimu pesa za watu.
True.
Ikijitokeza mwanamke amekataa kuja kukugifti ni kwa sababu ya tabia yako.
Yeah.
Tabia yako sio nzuri.
So guys,
Domo kuma kama kuma la tembo wewe.
can we tap up to 60 or 65, then I up guest.
Na mdomo tu wa kuongea tu hapa. Hauna mambo mengine hapa. Unakuja kumtakia ati hata yeye ufe. Tangulia wewe na watu wa kwenu.
That's what I talked about yesterday. We are not hungry with Malisafi, but to wish people dead.
Eti Bosskhan pia. Mimi tunaulizana nini mimi na wewe?
Thank you for following me, guys.
Wewe eti go. Mali mbuzi, mimi na wewe tunaulizana nini takataka hii? Tunaulizana nini mimi na wewe mburukenge hii? Tunaulizana nini? Age yako imeenda. Usoka kitunguu uko tu hapa. I wonder watu ambao wanavipara kwa watu wengi ambao wanavipara kwa internet hapa, akili zao haziko sawa. Akili zenu haziko sawa. Takataka. Eti wapi wapi akafanye kazi. Nenda akafanye kazi kumala tembo wewe. Kafanye kazi, wacha kuwa na kuwa kutaka pesa za mtu, yani kwamba huyu hajajitokeza lazima uje
Oh, thank you guys for following me. And that is the reality. Malisafi ameongelea kuhusu game yake sana, na Malisafi anataka kugiftiwa na kila mtu. This is what I talked about it yesterday. But penye iliniuma ni Malisafi kusema ata Anayeko akufe na Merypliti wakufe. Mtakufa vibaya. Malisafi, those people, they worked hard to get their own money. You're not entitled, okay? Kama Diana Rose mwenyewe wako akuja kukugift. Period.
umwaibishe na mtu unamtukana. Ndio maana na Yeko amesema rudia tena uone kama hujalala kituo cha polisi. Unamtukana amekosea kitu gani? Unanitusi mimi nimekosea kitu gani? Eh? Kwani lazima kugiftiana hapa? Mtu una gift, majirani una gift pale ambapo unahisi huyu mtu ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Ajibizana mtu ambaye hana ulimi na ulimi wa nguruwe kwa mdomo.
Guys, can you tap up to 60?
Mwanaume ambaye hata akisimama haonekani kama ni mwanaume. Mali safi kama ni mwanaume simama. Kuja hapa kwa manyoko hii. Simama. Kuja. Simama kama mwanaume kwa manyoko hii. Kuja. Usimame. Toa. Utakuta kile kitumbo kimeenda mbele huko. Kitumbo majirani, kitumbo kimeenda huko. Mkundu umekuwa hivi kumanyoko hii. Mwanaume hawe hivyo. Nenda kafanye mazoezi kumanyoko hii. Kumandekele hii. Mwanaume gani una shape? Mali safi. Wewe ni mwanaume gani una shape? Ndio maana Mwiti, ndio maana leo kwa siku ya leo Geoffrey amemwambia Mwiti akakuoe kwa sababu haujiheshimu.
Malisafi ananishinda na shape.
Kwa mara ya kwanza kumuona mwanaume ambaye ana shape. Kuja hapa.
Guys, haya mnitapie hapo sasa.
Kuliko Vera Sidika.
Ye, Malisafi ananishinda na shape.
Mwiti, uje utueleze vizuri. Simasu alaiha najsi mara wahidu shaitani rajim. Wewe umezeeka mpaka makende imeparama.
TikTok pesa ya mtu ni mtu anataka pesa zake na by force.
Utafikiri uvu.
Utauza nguo
Aya, Malisafi akaanza kutusiana na Kolo. Kolo, utauza nguo ndio ununue kiketi, sijui una kiketi, sijui una nini. Let me tell you guys, Kolo is doing amazing. I'm not trying to take a side. Malisafi is doing good, Kolo is doing good. Na hawa Malisafi na Kolo wote wanakuanga na wivu. Wakipigana ni wenyewe kwa wenyewe, Wajaluo kwa Wajaluo.
siku ngapi ununue hata hii? Nasikia kuna naongelea. Utauza nguo one month ndio ununue hii kiti Collins. Utauza nguo mpaka lini? Ndio ununue hii kiti. Hii ni kioo. Guys, this is the kioo. Hii kioo si nini? So kama una vitu kama hizi don't address me. Ni salon wamefunga. Ningeenda huko. Kama ulipi, mimi nalipa license 3 per year.
Guys, I have a simple question, but don't take it too personal. Personal. They say personal or personal. They say how?
Kama una don't address me. Watu wanafikiria mimi ni mjinga kwa hii app.
Wanasema don't take it personal or personal.
Copy content yangu na
Yeah, and it's just a question. Why do Luo like to fight each other? It's just a question. I want to know, why do Luo love to fight each others?
aingi imeka.
So
Oh, we should surprise her.
I know your mission ili.
Guys, just a question. Mi sijui hiyo video ingine iko wapi, I don't know.
Sina uoga kusema mi ni kibogoyo. Niko na kitu nafaa kuvaanga inaitwa flipper, but I wear it only when I'm traveling or when I'm going out. I don't like wearing it. Hata napenda kukua kibogoyo. Sijui kwa nini navalishwa hiyo kitu, but anyway, naweka tu hizo meno because kijana wangu anasema ninamshtuanga saa ingine nikicheka. So anyway, I also want to look good and feel good about myself. Dear women, do not ever be afraid of feeling good and looking good about yourself. If you need to fix yourself to look good, do it. Unasikia? Kama ni lazima utengeneze macho yako ndio ukuwe poa, tengeneza. If you have to tengeneza mikono yako ndio ukuwe poa, tengeneza. Kama lazima uongeze matako ikuwe poa, tengeneza. Sawa sawa. Mimi kwanza niliwaambia hii August natengeneza matiti, April ni meno, alafu matako zangu ninaenda kuweka muscle kwa sababu vile nili lose weight muscles ziliisha kwa matako. Nataka matako yangu ikuwe na sura ngumu kama ya Otoyo. Sawa. Matako yangu ikuwe sura ngumu kama ya Otoyo, nikitembea hivi inakaa kama sura ya Otoyo, inakanyaga hivi. Sawa sawa. So I'm going to put some more muscles on my buttocks. And it's normal. Changes, surgery, Kenyans normalize surgery. So,
Huyu ashatuambia yeye ni kibogoyo. Guys, hebu mniambieni.
Ma'am, Wacheni, wacheni kabisa. Ni wacheni. I know this is social media. We should not put some of the things here. But for now, leave me alone. Actually, apart from leaving me alone, mtu asinitumie hata shilingi yake. Wakenya walinisaidia last time, watanisaidia. Na nitaacha kuumwa na tumbo na one day nitarudi job, niendelee kujitegemea. Yes.
Ma'am, ndio
Guys, hebu nikujeni hapa niwaulize. Yaani sijaelewa hii story. Si nilikuwa najua Sabrina ako Dubai. Nilikuona Jinja. Yes, of course. I sometimes I live in Jinja. Guys, Sabrina yuko Dubai. Na venye nimemsifia ni machua. Ha. Aliachwa. Hebu mkuje mnipe mohae. Si mimi nimejua Sabrina ni mtu machua, ni mtu ametravel all over the world. Hizo ni vitu za kawaida haziweki kwa kamera. Ama hii news nimesikia ni vibaya. Hebu mkuje mnipe hiyo mohae. Ai. Asha, Nana amekuja. Ukimaliza uende ule atupe pesa. Kai, huyu amewachwa. Hey, hii relationship mi siwezi. Hana passport. Aje. Hebu mnipe vitina. Hello.
Gigi, mambo.
Poa mambo. Guys, nitakuwa up to 60.
Kwani akaunti yako iliendaga wapi?
Niambie.
Akaunti yako iliendaga wapi ile kubwa? Tulikuwa tumefoliana, nashangaa tena sikuoni na kukuta huku tena.
Hii ndio akaunti yangu kubwa, niangalie.
Basi ilirudi before ilikuwa haipo.
Labda ulinichoka tu.
Ah ah, ulikuwa umenifollow, mimi nilikuwa nimekufollow pia babe.
Oh, sawa haya. Ni follow up.
Kutoka Tanzania. Takuwa labda umenisahau.
Na naomba ni follow. Ah, ngoja kwanza dadangu anipe ombea hapa. Hebu mniambie, hii ndio relationship gani hii sasa? Hii ni relationship gani? Wacha relationship ikae. Kama hii ndio relationship. Hebu niambieni. I had Sabrina ni pregnant. Eh?
Hapana, Sabrina nasikia hana passport. Angeenda.
Sabrina ni pregnant. Kwani wangeweza kumprocesia passport ya mbio mbio?
Siliona kwa comment ingine hapo nani anasema anaitwaje huyu mwanaume huyu Mkisii? Huyu bwana yao. Anasema ati oh, she could have come with her, she doesn't have a passport, she's working on it.
Lakini mimi naye tunafuatilia relationship ya wenyewe na si wenyewe tu tumewaficha kama bangi. Nimesema itatoka this week. Mimi niachwe nyuma? Hapana. Na vile nilikuwa naona Captain Samir anapenda sana Sabrina kushinda HannaBenta. Mulisikia video, muliona video mahali Sabrina akisema, mnajua aje kama ni mimi peke yangu ndo niko kwa hiyo room, msiniambia mkusikia. Kwani hamjui ongea?
But Samira anapenda HannaBenta. Me, okay, to my opinion, me I think anapenda HannaBenta because I think anapenda,
Wacha nishukishe hao wenye waongei. Hao hawajakuja kuongea hapa. Huyu Mtanzania rafiki yangu ndiye akabaki hapo. Si tutweni ombea.
Hatuwezi ongea sote at the same time.
sinakwambia.
Okay.
Yeah.
Sorry.
Okay, to my opinion, I think this guy is in love with this HannaBenta because HannaBenta unajua anapenda kujipendekeza.
Yeah.
I think hata she's contributing financially to that relationship.
Are you kidding me?
Yeah, that's right. I agree.
Yeah, kwani amuoni vitu?
I agree to that.
HannaBenta.
Mm.
HannaBenta ni yule wa kujishochoa, kujichochoa, kuonekana like she's good, she's kimbele mbele yake, yani mpaka hata pesa zake ile ile ya bash ndio anatumia hata hiyo kuvaa kumatch, hata kama ni ndege atalipia quarter.
Gigi. Mko na evidence ama tunaongea tu kuongea?
Nimesema opinion.
Anapenda pesa, hawezi kununulia Captain Samir hata maji.
Anaweza vile anampenda. Anapenda Samir sana.
Eh. Mhm.
Anaweza. Hujui wa Kikuyu. Anaweza yule. Mm.
Unajua nini? Kapteni Samir alisema mtu asipobehave anakuwa out.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukweli. Alafu kwa comment ngoja.
Alisema kwa comment mtu asipobehave ana step out.
Mhm.
Alafu kwa hizi comment za mafloggers ukifuatilia Samira ana respond sana. Samira akipost picture ana respond. Kuna nyingine mwanamke mwingine akaandika, oh, Sabrina ama anaitwa nani? Anapenda matusi sana. Huyo jamaa akasema ukweli anapenda, ni matusi anapenda sana. Alisema ni ukweli.
So Sabrina ameoka.
Ana hata hivyo opinion yangu Ana ni mjanja kiwi in other way,
Guys, can you tap and share the live? Follow me.
in other way Ana ni mjanja, unaona? Alafu Ana anapenda mahali penye yani ataongelelewa, unaona?
Bas.
Aongelelewe.
Ana na Captain Samir wako the same, wanapenda kuongelelewa. Kumbe umeona Sabrina ni mtukulu.
Yes, yes, yeah.
Alafu pia mam, usisahau huyu Ana ameanza TikTok kitambo, ni mzee wa TikTok. Huyu Sabrina ni mtoto wa TikTok. So ajui how to play things. Unaona?
Yaani ulete kijiko na githeri ingine.
Pale kwa wale watu kwa hiyo couple mi naona kama Sabrina ndiye anatumika pale. Kuna vile anatumika. She's not that smart like always mcompare na Ana.
Aje.
Si mjanja, tuseme tu si mjanja.
Unaelewa? Ya, si mjanja vile, si mjanja.
Mm.
Eh. Ana na Samir wanamtumia kimpango.
I don't think so. I think Anandi anatumika.
Ama ni Samir tu anawatumia because mi naona tu, mi naona huyu Hannabentta huyu. Unajua kuna ile demu mpaka ati utoe doo yako ndio jamaa aone kumbe uko.
Hebu guys pandeni hapa tu discuss Ana mpaka aanguke Dubai huko chini, a faint.
She's contributing financially, mtakuja kuniambia. Si yule msapere mjanja.
Yeah, Anna wants to prove a point to people. You understand?
Exactly.
Kulingana na ile wakati vile Samiri alim disrespect, so she want to prove a point ya kuwa nyinyi chenye mulisikia si hivyo.
Bas.
Unaelewa? She's trying so hard to prove a point.
Yeah, now you are talking.
Hata kama anapenda do, but ana try kuprove kwa nyinyi kwa social media ya kwamba hivyo vile mlisikia si hivyo.
Anita.
Ukumbuki kuna siku alisema ya kuwa I have a man but we are just having some little misunderstandings but I have a boyfriend. Hiyo wakati kama Samiri amemwanika akaongea ongea vitu kumuhusu, alirudi akasema I have a man and I can never have my bestie's man. So yeah, she knows what she's doing. She knows. She's a Kikuyu. Don't forget that. She's not that stupid.
Okay, but to be honest, Hannabentta anapenda Captain Samir. Ana ndiye anapenda Samir.
Yes, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Si hata kumpenda mama, there's a difference between love, infatuations, obsession. Hannabentta si ati ni mapenzi mapenzi. Kama uko unapenda mwanaume utashare, tuseme tu ukweli, si ni wanawake.
Yeah.
Kama unapenda jamaa, hampendi. Kama unapenda jamaa ile kumpenda ile ukweli, upendo ile ukweli ya upendo, like I love this guy, you will never share him, you know? Like you say, STL, she's trying to prove a point of which she's gonna lose it at the end of the day. Mimi naona aya, hui, mungoje,
Samiri atarudi hapa. Samir, just you guys just wait until that guy goes back to, is it UK, US or I don't know.
US.
US.
whatever the place.
Ata nyinyi mungoje, mungoje drama ndio inakuja. You won't like it.
Wacha niulize tu. Sasa kuna video niliona mahali Sabrina akisema mwache nisiongee, msinifanye niongee mengi. Akasema, niliona kwa blog, akasema mimi mnajuaje kama mimi ndio napendwa? Mnajuaje kama mimi ndio niko kwa hiyo roho peke yangu? Sabrina aliongea hivyo.
Lakini hata hivyo dadangu, tuongee tu ukweli, hata kama you share a man? Eh?
Mimi siwezi.
Like wacha tuseme kama ni mwanaume ulimpata akikuwa ameoa na aseme nataka bibi wa pili, maybe you can give a
Aje
Alafu pia
chance. But hawa we are dating at the same time, this same man is dating us at the same time. Does it make sense?
analala na nyinyi, analala na nyinyi the same time.
alafu ngoja imagine, alafu kando na hayo yote ni jamaa alikuja akakuanika venye ulikuwa unanyonga na yeye, like really.
Imagine. Imagine.
Huyu ana okay fine, I'm pending venye tu, okay, like she said she's trying to prove a point but hajafanya kismart.
Ama ni content, ama ni content nyinyi.
Mi naona itamgeukia in, I don't know, but I'm just feeling like
Wapi Hannabentta mwenyewe si unaona amekonda hii masaa machache wamekuwa nao akakonda uso. Like I think they've been just screwing the whole day and night.
nakwambia Samir is going to come back with some videos zao watu wote wakikuwa vitandani. We ngoja. Huyo mwanaume Mkisii wa
Ama hata bila, hata kama sisi video atakuja kusema how like saying in different form, like huyu alikuwa ana test hivi na huyu ana test hivi, you know?
Aha.
Ha. Mimi I'm waiting.
Hujui vile wanaume wa Kisii wanakuanga wajinga.
See, but guys, me I don't think how can you really share a man with another woman na mmekutana hapa
Unajua nini? Like we said, si ati ni mapenzi. If Hannabentta for real, okay, like people normally assume like wasapere wote ni wajanja, wanapenda pesa.
Yes, Anita.
Si wote, kuna wenye wako madumkof.
mavichwa maji. Unaelewa? Kama kweli kama kuwin kwa HannaBenta ilikuwa ni kwenda Dubai, amewin. But mimi, in my own opinion, I think this girl is losing it. Even though she is losing it, she's losing it to the wrong man, kwa sababu how can you even, okay, umeshare jamaa na dem fulani.
Yeah.
Jamaa si ati ni jamaa mpya, unajua ni jamaa mwenye alikuja akakuanika akakuongelea shit.
Imagine.
Unaona? Kama ni kunini, she's proving a point ile tu like online.
Guys, can we tap and share the live? Follow me. If you follow me, your opinion matters. You are free to come up. Leo tunaongelea na pesa mpaka
Si ndio Joan? Ukweli. Ona, soma hapa Joan. Ni Hana ndio amesponsor. Haki ya Mungu mtakuja kuniambia. This woman, she's that dumb. That girl is so that dumb.
Joan, Joan hebu kuja juu. Joan hebu kuja juu. Hey.
Yeah, mi na feel kuna vile Anana contribute sana kwa hiyo relationship kuprove to a point to
Sasa kwa hivyo ananunua wanaume.
Financially.
people. But by the end of the day, Samiri atakuja tu kumwanika. Imagine that guy has no respect for women.
Ama HannaBenta kuja aseme, oh, I was even using my money. I was the one buying the drinks. Anyway, I was si ati Samiri ni tajiri vile, ati tajiri so much that he can tackle two women financially.
Utakasikia.
No. No. Tajiri na mnatumia taxi mpaka mnatumia tuktuk huko Mombasa, kudu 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 kudu.
Shout, mbona una shout?
Pole.
Sabrina amewachwa. Na penye mimi kwa akili yangu nimejua she's so mature, hizo vitu ameziona, kumbe hakuenda. Oh.
Hakuona Sabrina akilia airport.
Salam koma.
Hakuona akilia airport.
They were both crying.
Yeah, but this Anna was pretending, eh? For Anna it was like a content kujifanya ya kwamba Samiri anawawacha kuconfuse watu, but mwisho akaonekana wako pamoja, lakini huyu mwingine alilia akalia.
Alafu ukiona ukisoma nini, ukisoma physical nini ya hao watu wakiwa wote,
Ati walisema hana passport. Samir ni tajiri, anaweza toa passport within one day.
lakini si kwa immigration office ya Kenya huwezi ukapata na one day, unless kama wewe ni millionaire, billionaire.
Kwani tangu akuje lakini nikuulize, tangu Samiri akuje Kenya imekuwa muda gani?
Alikuja Samir amekaa Kenya for how long?
Ehe, passport ingekuwa imetoka, eh?
Lakini ukiona kwa ile nini facial
Kwani alikuwa hajaplani wataenda nini, wataenda Dubai,
Yes, you paid that money. Captain Samir hapendi Sabrina. Na ngojeni kwanza before uendelee.
Ngoja, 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 ngoja.
Mmeona ex Nancy, Nancy ana glow we.
Sima exes wote tukiachangwa tunang'araga, nyie muonage.
si ndio?
Hi Gigi,
Hai.
ukwaje?
Mimi niko poa.
Unakumbuka ile time ya birthday ya na Aribiondi alibai ana nguo, then Samir alisemanga kitu eti oh, unaona wale aliwaitanga aje small boys wana contribute, but mi ndio tunaongeanga sana na Ana, so I think Ana alicontribute kwa ni ana contributing hizo pesa. Mi kwa upande yangu naweza sema hivyo,
Nilisikia hiyo video.
Bas.
So HannaBenta ndiye ananua mapenzi. Unajua wanawake wa siku hizi ni wajinga, wananua mapenzi. Hii.
yeah.
So naona hata aliagiza hizi zinaitwaje ni hoodie hizi kwa Collins wakavaa za kumachisha.
Ehe, I was there. Wakisema nani atatuzia nguo, nani tutamsupport, nani? Few, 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 few.
She paid.
Hiyo, mbona waliacha Sabrina? Huyu ni gift wangu nimemuona. Mbona waliacha Aki Sabrina?
Po, kanalipo.
Sabrina. Aki Sabrina, sorry.
Okay, like someone said, hakuna mambo mo passport you can get in a day hapa Kenya, morning, jioni una. Okay, sawa, but mbona hawakupata basi?
Hebu nisomee Ana alilipa hiyo Dubai ndio machome works sijui doll ama nini.
No.
And I just want to prove a point kwa nyinyi TikTokers. Like, oh, sikuachwagwa hata ndio napendwa kuliko wengi. Hata si mnaona venye niko.
Yes.
Mi ni mrembo.
Ati Hana gospel amesema the gospel club amesema ati Hana paid for the trip everything.
But
You guys msikie Hana, mimi naona Hana hawezi toa pesa.
yeah,
JJ, si Hana anasevingi pesa kwa hizi magifters hizi za TikTok hizi.
Yeah.
Na recently alikuwa na bash, alipata pesa.
Yes.
Mtaona akirudi ataambia Captain Samir wakosane, alafu match ama eke nini, mtaona.
Salamu koma.
exactly.
Si hiyo ndio huwa anafanyanga hivyo. Lakini Wakenya washamgundua.
But
Ya Samir amekuja kumaliza na
hata hivyo nikilazimishi.
Yeah.
Unajua Gigi ile day one alienda kumeet Samir, I think alienda kumeet kama bestie. So bestie ikageuka, but kumbuka nani ndiye alimchukuanga kutoka airport?
Sabrina.
Sabrina.
Yes.
So Ana alikuja kujilazimisha, wakasaka wakilazimishi.
Ehe.
Yeah.
Hebu guys, naomba mnifollow, mlike video zangu. Mnitumie watu mingi become a member.
Hapana, hapana, Sali, hapana. Nani Sabrina alikuwa nakataa nani Hana kuje huko.
Why?
So Sabrina alikuwa nakataa Hana nani Samir achukue Hana. So Sabrina akaripoti Samir kwa baba yake. Then ikakuja ikakuwa kama mambo mpaka akamtusia akamwambia go fuck
Ati, hebu pull up.
Hebu tupe hiyo story vizuri tujaelewa.
Joyce, nenda pole pole.
Hebu anza.
Ah, Joyce. Ati reporting.
Hebu
Nasema yani si ati Hana ati tuseme ni kama ndiye alijilazimisha, hapana, ni kama tuseme basi venye nani Hana ni provider, nani Samir akachukua Hana by force amlete hapo ndani. Nani Sabrina alikuwa anakataa, then nani naitwa aje huyu
Are you sure? Ama ni opinion?
Samir, ya kuna hizo recordings?
Kweli
Sabrina alikuwa anakataa Hana akuje, so ikakuwa ni kama ugomvi. So nani Sabrina akasema Samir kwa baba yake. So nani Samir akaanza kutusi Sabrina akimwambia hata pia unaweza enda ulale na babangu kama unamtaka enda kakae na yeye and go fuck your father. Mi naweza wadinya mkiwa nyinyi wewe na babako.
Huyo ni Nancy.
Hiyo ya si Nancy kweli.
Joyce, I think umejiconfuse kidogo.
Hapana, ikuwa Nancy, ilikuwa Sabrina.
Hapana, huyo ni Nancy guys.
No, sijajiconfuse, ilikuwa Sabrina.
Kwa nasi.
Angalia hata watu wanakuambia ni Nancy. Ni Nancy.
Lately Sabrina hawajakuwa na bath mouthing na hao majamaa.
What?
What I know is that before Samir atoke US, hawakuwa in good terms na Anna, they were not in malavi-davi stuff.
Ona wanaongelea hii ya juzi nyuma nyuma before Ana alikosana na Captain Samir, alafu Captain Samir akabaki na nani? Na Nancy. Sijui what happened.
But hiyo matusi ilikuwa ya Nancy, ikuwa ya Sabrina, hawajatukanana na Sabrina.
Sijui what happened. Yeah. Sijui what happened between Captain Samir na Nancy.
Oh, guys, sorry, kweli kweli.
Umeconfuse. Hawajatukanana na Sabrina kabisa.
Oh, sorry, kweli
Lakini guys, mnajua Nancy ni mwanamke wa heshima. Hai. Thank you.
sana.
25, thank you. Huyu ni gift wangu. Haki wewe, haki mimi msiniletee. Mimi nilikuwa na mwanaume ananiambia tatanidinya mimi na babangu. We koma.
Imagine the disrespect, how he can disrespect people, imagine.
Alafu
Hawezi heshimu mwanamke yote.
Hawezi.
Nancy angekuwa na passport angepeleka Nancy Dubai. Nancy she's a good lady. Ako na passport. Nancy she's a good lady. Hebu mnifollow.
I think Nancy is wise, anajielewa kivyake vyake, ni demu janja.
Hata ni sahi tu watarudi waanze kupigana tena.
Thank you. We
Hmm?
Kama kuna dem
ulisikia Captain Samiri akisema HannaBenta ako na 45 years na ni mfupi kama Jerry na kizima.
haki, mi sita comment.
Jai nikasikia kimwambia mbona unachapa hiyo kitu?
Imagine, imagine Nikita after kwa ni kwa hiyo yote HannaBenta bado anarudi kwa huyo mwanaume
Mbona unachapa hiyo kitu hivyo? Mbona unachapa hiyo kitu?
So nakumbuka, najua nini anaitwa nani yule rafiki HannaBenta, Cheryl Gabriel alimwambia kama mapenzi ni hivyo, kama mtu mwanaume anaweza kukufanya hivyo alafu ukamrudia iki hivyo, mimi I rather not be your friend anymore.
Gabriela.
Unaona?
Mi hata jamaa anitext vibaya ama alenge call zangu the whole day, ndio hivyo.
Alafu wakakosana na Captain, wakakosana na Ana.
Huwezi mwambia siwezi.
Yes, Yes.
Ona, Anabenta alisema hivi, kama umewahi kukua kwa situation kama hii, you can never judge Anabenta. Hivyo ndio alisema. But
Wanawake wajinga.
to be honest, without kuwadanganya, marafiki wa Anabenta ni wajinga. I'm sorry to say that.
Ukweli.
Hapa msichana anakuanga na heshima Mary Musyoka with other friends. Lakini Anabenta she's so desperate. Ulisikia Captain akisema, "Mgongeje hiyo kitu?
Yeah, she's desperate.
Mbona unagonga hiyo kitu na uchungu, si utaiumiza?"
Imagine.
Imagine. Alafu
Na ngoja kwanza niwaulize.
Alafu even wazazi wetu siku hizi.
Ni nani alikuwa ananyonga kwa live Captain Samira akimwambia nyonga kama mama kamia watu, ilikuwa ni nani?
ni Hana.
Wewe.
Imagine
Hana, ilikuwa Hana.
Si ni Hana.
ya ilikuwa ni Ana. Alafu sasa
Ilikuwa yeye.
Ilikuwa ni Hana.
siku hizi even our parents are on this social media.
Wala
Imagine.
Hata picha zenyewe ziko Telegram.
ilikuwa kwa live. Ngoja hebu mnipe hiyo story, ilikuwa jokes ama ilikuwa serious? Juu sielewi elewi.
Ilikuwa ni ukweli.
Si Ana alikuja akaconfess akasema ni ukweli hiyo ya kunyonga ilikuwa ni yeye.
Hey.
Kwani wewe unaishi wapi?
Sasa nashanga.
Hapana, ingia City Trend.
Hapana, kuna siku.
It was bad.
Ingia City Trend Telegram.
It was bad.
Hapana, kuna siku yenye Captain Samira alikuwa live anasema baby nyonga nyonga nyongea watu wetu.
It was bad.
Ni Ana.
Nikashinda ilikuwa kwa live ama ilikuwa wapi?
Basically, it was mimicking. Alikuwa na imitate venye walifanya na Hana. Because there was a time walikuja wakachukiana.
Hata Hana mwenyewe alikuja na akaconfess Gigi.
Yeah, Ana aliconfess.
Hana alikuja na akaconfess.
Nyaboke anasema ati hao watu wanatucheza. Wewe Nyaboke, wewe hujui mambo. You don't know how to read people. Hakuna yenye tunachezwa hapa. We are not being played. Mwenye anachezwa ni Hana.
Ndio nimewaambia kuna ya Nana, kuna ya Nancy, nyinyi hamjui.
Gigi, mambo.
Poa.
Hiyo ambayo unasema ni ya Nancy ya juzi juzi, hiyo alimwambia nyongea watu. Ya Hanani ya ile ya kitambo yenye alieka.
Yeah, ndio hiyo.
Hii ya juzi ilikuwa ni ya Nancy, mpaka Nancy akaanza kumwambia mbona unanianika mpaka unatukana baba yangu. Hii ya juzi ni ya Nancy, akasema atamwanika kila mahali.
Oh.
Imagine una trust mwanaume unampenda, alafu mwanaume akuja kuanike hivyo. Anabenta, you are so desperate. Me, I will never respect that girl. Anabenta anaweza lala na umbwa, si ndio? Just my question.
Mi sita comment. Anabenta ni mshamba. Unajua de mshamba?
Sana sana tena sana.
Ni mshamba na hiyo miaka yote.
Mshamba?
Unaona Nancy
Miaka 30 si miaka mingi.
Kwani miaka inaweza change mtu kukuwa mshamba?
Naweza ongea?
Hey, that is
Hata mwanamke wa 70 years kama hana akili ya kutumia bado ni mjinga tu.
ni real. Anabenta ako real. Imagine she's so desperate. Imagine hata kama mwanaume, hata kama unapenda, na mimi wacha niwaambie, Anabenta anapenda Captain Samir. Kama ni yeye ndiye ana provide pesa, kama ni yeye ndiye anafanya kila kitu.
Ufala. But ni ile kupenda ya ushamba, ile ya ufala. Si ile kupenda ile mapenzi ya ukweli. Kama anapenda ukweli, my friend, angekubali.
yeah.
Mtu
Story ya Hana
Kama huyo ndo mwanaume
akuanike hivyo, alafu ni kitu
naona aje?
pekee.
yenye hata wazazi wake maybe walisikia. Imagine, alafu you're just there na hata hayuko sure ya kwamba huyu mtu atakuja kumuoa, alafu sasa unaenda kuolewa na mwanaume mwingine, sasa atakuwa anatumia hayo maneno kukunini mwanaume
Ukae majuu, you cannot buy plus.
Anyway, I'm hoping for this relationship with Anabenta.
Enda kuolewa na mwanaume mwingine, sasa atakuwa
I hope hii relationship itakuwa poa, manake hapa mbele kutakuwa na mambo.
Guys, hebu mnichapie.
I hope ita lead to
Lakini
Utawaka.
marriage.
Kwanza wacha watoke Dubai.
I hope it will lead to marriage because
Samira aende.
But hey, sasa Gigi,
poa, Mungu asaidia na
but mi na feel maybe Hana anatafuta njia ya kwenda US ni watu.
ama
You can't be huwezi yeah, huwezi kuwa desperate hivyo utukani utukaniwe wazazi then bado urudi tu hapo.
apelekwe na Samir. Are you sure?
Ako na mission pia yeye, sio bure.
love is blind. Love is
lakini hata kwenda US kuna option mingi.
Najuaje, maybe ataolewa before, you never know. Siusikia mambo.
Maybe kwa sababu Yani kwa sababu hata kuna time walikuwa kwa taxi anasema tuenda kwa mam, tuenda kwa mamu wa Kisii, mama anatugoja saa ngapi?
Hata sikumbuki time.
Mamu wa Kisii anatugoja saa ngapi? Si tumechelewa, tugeenda mapema. Like what? I was like, what is she saying? It was live.
Mi na think anangojea akienda huko na atamtoka huyo captain. Wote wawili wanachezeana akili.
Ana haja kuingia US, please.
Ndio.
Sorry.
Na hiyo wacheni sana niwaambie,
Huyu Ana ni mshamba sana, kusema ukweli ni mshamba. Hiyo ni ushamba ya hali ya juu.
Okay.
wacheni Hana hakuna nini, hakuna visa anatafuta. She is capable, ako na do. So hii ni relevance.
Do.
Alafu pia hakuna Nikita, wacha niongee, hakuna vile ati nani anaitwa aje huyo Sabrina, she's still young 21, alafu ati ako hapo anagojea kushare ati juu ya ati Samila anatafuta ni brand yake anataka ikuwe strong juu kuna mahali nilisikia okay, hata ni Mweti alikuwa anasema ati Hana ako boka.
Sabrina is 21.
So how comes we ugojee, hauna passport, hauna nini, unagojea bwanako aende na mwingine? How safe is she ati waende sasa Dubai, ati ni brand wanatengeneza hapo? Kweli mnaona iki make sense?
Brand gani?
Si walikuwa wanasema brand ya Samir ndio wanatengeneza, ati nani ndiye anatengeneza brand ya Samir?
Samira anauza nini? Ako na brand gani? Unajua hapo watu wanajitanga ma brand. Hata tafadhali mimi niko na Gigidola brand, Gigidola oil and whatever. Brand gani?
Samiri hana brand. But I feel huyu dem mwenye anaitwa Sabrina, mi I feel
Kuwa famous
Hebu Winnie ongea, hebu Winnie, wacha Winnie aongee alafu tutaongea ati brand.
kama
Hebu mnifollow guys.
labda sasa Samila anataka kukuwa famous. Juu hata hiyo nini alikuwa amemwanika hiyo ya akinini akimwona. Mi nashuku si haikuwa Hana. Mi sometimes mi ushuku haikuwa Hana.
Huyo ni Ana.
ni Hana, ni Hana.
Ilikuwa Hana kweli Gigi.
Yes.
Ilikuwa yeye.
Mpaka akaanika ex-wife yake, ex-wife mwenye alimpea ring Nancy.
Lakini sasa hii story yao na Sabrina ina make sense kweli? Sasa how comes Sabrina akaachwa?
Utaona, wacheni niwaambie iko hivi. Sikizeni na wacha niwaambie wanawake. Hakuna vile mwanamke na mwanamke watashia mwanaume mmoja. Eri upate mtu alikuwa ameoa alafu kakuwa bibi wa pili, utavumilia. Utasikia either Ana ama Sabrina, mmoja atakuja kuua mtu mmoja na mmoja atakuja kuendea mwingine kwa mganga.
Yeah. Yes.
Mkaeni hapa mtaona, mtakuja kuniambia kuna mtu ataenda kuwekea mtu slow poison ama kuna mtu ataroga mtu.
Hata ungeona ona Gigi.
Tukaeni tungojee.
Hata ungeona kwa hizo video zao vizuri kama uko na macho smart. They were not like okay-ish. They were not like okay, like there's this embracing like we are three in one. It was not.
No, yenye hamjajua Sabrina ana ako na ile macho anaangalia. Ana ako free. Ana she's a dog. Ana she can share anything. She's free. We huwezi jua inside ya roho ya okay. Ana hawezi fanya kitu ama Sabrina hawezi fanya kitu, but mkiangalia kwa watu wawili, mtu mwenye ako so desperate ni Ana, mpaka na kiss Sabrina kwa kamera.
Ehe, ehe.
Sabrina anakaa tu anaangalia.
Very desperate.
Ya Sabrina anakaa. We niambie, kuna audio niliona mahali ndio waplayishia. Sabrina akisema, mnajuaje kama mimi ndio niko kwa hiyo roho peke yake?
Exactly. Hata ndio nimetaka kusema hivyo. Huyu dem Sabrina ndio
Sasa wanajua kuna kitu wanajua yenye Hana hajui ama so they know what they are doing.
na feel huyu Sabrina ndio anapenda huyu Samir. I feel like huyu Sabrina anapenda Samir,
Atuye anasema
Cha ukweli.
but huyu Samir is more into Hannah because of fame.
pia Sabrina amekuja juzi na ni fame, anajulikana.
Okay, let's talk.
But you can't compare Sabrina and Hannah kwa fame.
Let's go like this.
So Samir
Fame ni nini?
Wanawake.
Hakuna hapa cha fame.
analalia sana side ya Hannah.
Si fame, mi sioni si story ya fame. Fame utafanya nini na fame na ako na job yake, ako na maisha yake. Wanaume wote, let me tell you guys, all men. Hata bwana wangu saizi wangu mwenye niko naye kwa nyumba angepewa option, angetaka wawili. You know what? Men are always polygamous. Samir is not matured enough to say ati ana date ile to like prepare for marriage, sijui nitaoa nani. First apendi Ana.
At least Samir ameunfollow Sabrina.
Samir apendi Ana kabisa cha ukweli, unless it's because of the financial support and sex, because Ana can go to an extent of doing crazy stuff in bed.
We. Wacha nikuambie, my love, wacha nikuambie bila kudanganya.
Samira anapenda kama apendi Ana amekuja ku revenge kitu.
I don't know, but me I think
Yeah, inaweza kuwa ukweli Gigi.
Sasa kwa ukweli labda amekuja ku revenge kitu.
Na
manake
mnaonaje ikakuwa ni kipindi na Hana na Sabrina wanacheza naye?
Kipindi gani ya kuaibisha mpaka kwa bibi yote na familia
Si kipindi,
hakuna kipindi hapa,
yako?
si kipindi, cause wameenda
kipindi hapa. Ana afanye kipindi.
Ah, reality.
mpaka kwa wazazi, si kipindi.
Watu wanasema Samira anapenda, watu wanasema Samira,
But one of them is after revenge.
Eh, kweli wameenda kwao.
watu wanapenda, watu wanasema
One of them is after revenge.
watu wanasema
Na kama kuna mtu anaumia roho ni Sabrina. Kama kuna mtu anaumia
Yeah, that girl is hurting. Wait, nimesikia kuna mtu hapa amesema,
hata kwa uso yake, you can see it, you can read it from her face. That woman is hurt.
kuna mtu amesema Sabrina ako 21.
Ako tu 20s hapo, mwenye ako mzee ni huyu mwenzetu huyu Hanabenta.
Eh, ni
Lakini ni msichana mdogo, mbona akubali kukua kwa such a
we, huko unataka kusema huko kwenye Hanabenta alienda na Samir ni kwa kina Samir ama?
wale wakina Samir
Walikuwa Kisii, walika
Wa. Huko ndo kwao.
alipelekwa kwa wazazi. Yeah.
Huko ndo kwa wazazi wa Samir na ndio Samir ako na pesa mpaka ameweka wazazi wake maisha.
Lakini hata kama mwanaume, guys, wacha niwaambie kitu moja.
What the heck?
Hebu mnisikize kidogo. Wacha niwaambie ladies kitu moja.
guys able to bring up to 100.
Msiwahi kuwa desperate, msiwahi kuwa desperate. Usionyesha mwanaume uko desperate, atakukunia kwa kichwa. Ukimwonyesha uko desperate, anakuaria kwa kichwa. So anajaribu kuonyesha desperate venye ako desperate. Anakuanga very desperate. Hata akisema sijui who co-wife sijui of what.
Wacha anamtusi hivyo.
Mnaweza kumbuka hiyo time. Ni desperate ndio inamfanya. Hiyo ni desperation ako nayo, na huyu jamaa
But love, my sister love,
We.
anamtumia. Kuna kitu anataka kusema ukweli kutoka kwake.
my sister love, it's love, love,
Unajua, yeah, there was love hapo before.
Which kind of love is that?
Samir kwa anapenda kweli Hana, but after
Which love? Which love is that? What love is that?
love.
Mama Tila amesema Wakisii wa Kora it will not end up well.
I think napenda ni love.
Hapo hakuna love. Hapo ngojeni kidogo niongee.
It's true.
Hapo hakuna love.
the first phase ilikuwa ni love ya ukweli, lakini saizi there is something, kuna mtu akomboka.
Hapo hakuna love. Si huyo mwanaume alianika nanio, alianika huyo mtoto.
Mama Lioness, wachana
Tukiangalia hivi tukiona.
Hana.
By the way, desperation
na
Yes, alifanyika.
nyingine no.
Manyonga piga piga.
Yeah.
Mimi nirudie mtu kama huyo nijipate abiba. Aiya Mungu wewe. Na
Imagine Habiba, imagine.
But Hana mwenyewe ashafanya interview akasema she can only date married men.
anabenta. Ayo yendangi. Hakuna Dola, nakupenda sana.
Watu wenye anaweza date yeye ni married men. Hana shida.
Lakini hapo kuna kaukweli
Habiba mambo.
nani anatukana huyu?
fulani hapo haiendi vizuri.
Kwendeni.
Yeah.
Anabenta, wachana huyo mtu. Huyo mtu amemwanika vibaya sana.
Sawa.
Wewe unanyonga na mtu yuko, unajua kuna kitu inaitangwa long distance relationship. Sikizeni hapo kwanza, tuende tukiendanga. Alafu unanyonga na mtu. Mimi siwezi nyonga na mtu.
Kunyonga wa kunyonga kupo. Kunyonga is allowed.
Wewe, hapana.
Lakini ninyonge naye alafu uje uni expose.
There we go.
Really?
There we go.
Hmm?
A good question.
Kunyonga is okay, but the exposing thing was not okay.
Yeah. That guy did that. And then huko kwenye mnauliza ni kwao, ni kwa huyo kwa kina huyo kijana. Na anajikaza kimbikimbi. Hapana. Wanawake jipendeni bwana. Ai, hapana. Mimi mtu hawezi nianika.
Kunyonga iko sawa Talam, kunyonga is okay.
We, ushajaribu hiyo kitu?
Eh, kwani kwa
Mi siwezi. Ai, hapana. Ai. Hapana. Ai, hapana.
okay.
Alafu mwanaume ako na simu ya pili, wewe unanyonga, sijui unajiweka kidole ukilia hapo nya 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 nya, alafu anakuja na kuanika. Kimbi kimbi, toroka.
Siwezi kubali. Wacha nirudie nikisema siwezi kubali.
Hata mimi siwezi kubali kidola, siwezi kubali.
Siwezi kubali nikuwe na mwanaume akuje aninyongeshe, akuje nianike kwa kamera, anitusie mpaka wazazi, anitusie mpaka mamangu,
Hapana. Me saying that, skiza, skiza sweetheart.
There we go.
alafu nirudiane na yeye. Wivu gani sisi tuko nayo?
What I'm saying, no, what I'm saying like is,
Hiyo kitu iendi.
Siwezi.
Ngoja, what I'm saying like kunyonga is okay is like I mean that I used to nyonga with my man before we got married and we are here doing good.
Mtu akutusie mama yako.
You know what I'm trying to say is that.
Yeah, it's okay. Uwe bwana yako alikuwa amekupenda.
Sasa akukuanika.
Yeah, kunyonga kupo basi. Si ati ni makosa ni watu na long distance kunyonga kupo.
Haya,
Lakini usinyonge ile una
Yeah, na at
Ongoja
Dola,
expose nini.
least
kwanza,
unajua kunyonga ni
alikuoa.
ngojeni kwanza tusikie hapa.
nini? Ni ati unaweka kamera hapo, alafu huyu anaweka mi hata sijui kunyonga inaitoje.
Mtu anakuambia
Haya, alafu unajiguza.
At least wako mlinyonga na yeye, but mwisho wa siku akakuoa. How sure are we ya kwamba Samiri ataoa Ana?
Ehe. Sasa si ni kurisk.
Ah,
Kurisk, my
Kurisk,
hapo hakuna kastori
friend.
kurisk tu.
hapo hakuna.
yes, my baby can never be me.
Sasa Sabrina pia alikuwa hapo.
Mimi ona Abiba, Abiba, heri unyonge na mtu, heri unyonge na mtu, lakini si mtu akuja akuanike, akutusie na mama, akutusie na familia yako, alafu urudi ukue na yeye, alafu mnamsupport.
Si tuliona ati ana akijaribu kiss. There we go.
Both of you, you are full. In fact, you are useless.
There we go. There we go.
Can never be me.
Lola, mimi
Kama mimi
Very useless.
nakwambia I'm behind
Gidola,
Okay,
you.
siwezi kukubali.
fine.
Hapana.
But let me take back my words in a nice way.
Acha niseme Ana Benta kama Captain Samir,
It's risking with love in it.
Ako desperate.
Captain Samir angekuwa ametusi mama yake.
Hiyo nyumba ako Kenya analipa one sijui karibu sijui 85,000 Kenya money.
Haya.
Ora mi naongea Kijerumani huwa kinani ramba saa zingine.
Ai,
Lakini sasa wewe mtu umenyonga na yeye amekuja amekuanika, alafu niliona huyo Anabenta akikisiwo dem wa Samira huyo.
mtu anitusie mama yangu.
Sasa kuna mwingine tena girlfriend yake, hii kisa inaenda wapi?
Rich upo, mke mwenzangu upo?
Ah.
Wacha niwaambie, wacha ni clear the hair.
Sasa if ingekuwa ni
Let me clear the hair first, guys. Kila mtu ako desperate, mapenzi iko sawa, lakini si mapenzi kama Captain Samir aliambia Nancy, nitakudinya we na babako.
Hey, Nancy huyo sasa, huyo ndiye alikuwa girlfriend yake, alafu kuna huyu Sabrina na huyu mwingine.
Ehe, mniambie mbona mna support hii? Atuachane na Anabenta enjoy.
Hapana,
Anabenta alitusiwa mpaka mama yake. Kuna love yenye unaweza kuwa nayo mtu akakuanika, lakini si kukuanika na mama yako.
there we go. Aya.
Muna support.
Hey, there we go.
Are we together?
Niwaulize aje, wachani ngojea Abiba.
Gidola, niko nyuma yako, niko nyuma
Abiba, wait.
We so desperate, useless women.
yako Gidola. Hapana, hiyo ieleweki.
Wachani niwaulize aje.
Ngojeni tuone kitaishia wapi.
Aya, ngojeni niwaulize. Unataka kuniambia kutoka kama Sabrina angekuwa ni demu wa Samir kutoka hiyo time yote hangekuwa amemwambia shughulikie visa. How come saizi? Kwani imekuwa hiyo safari imekuwa emergency ama urgent ati sasa imetokea tu wanaenda Dubai? Si hata huyu dem angekuwa amesema ameninia ashughulikie hiyo visa hiyo time yote, si ati sahii ndo wamejuana na Sabrina. So mi naona ni kama kuna tu Kiswahili iko hapo, either Sabrina si eh?
Hizi huyo mtu alikuwa na Nancy. Nancy, tuanzie Nancy, alikuwa na Nancy, tuanzie hapo. Akakuja akanika huyu Anabenta. Haya, sasa tunaona sijui wako kwao huko hivyo, akili zenu zinafanya kazi kweli? Ai.
Either huyu Sabrina basi ni kazini yake basi venye inasemekana, ama hapendwi juu hakuna venye
Hatujui, lakini si alikuwa na mkisi. Kuna mahali kuna picha? Hapana, kuna mahali alikuwa na
watakaa. Angekuwa amemwambia ashughulikie, angekuwa amemwambia ashughulikie hiyo visa kitambo sana.
Mi nilijiuliza swali, what if Sabrina,
Onasema ati ni makazini huwa kazini huwa anakisiwa. Ona kiss kazini
There we go.
no, sio
Mdomo
A good question.
cousins, sio
A very good question.
alifunika mdomo saa hiyo wakinini
cousins,
A very good question. Thank you very much.
sio cousins.
No, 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 no. Hata hivi wakikuwa kwa airport juzi hakufunga mdomo ati sijui mdomo.
Mimi kweli nilikuwa najiuliza,
Can you kiss your really cousin? Are you sure?
There we go.
no, sio
African culture, mama.
Kidola, usituangushe.
cousins.
Wacheni tukonyogire niki.
What if Sabrina hakujua kama Hana anaenda Dubai? What if alichezwa dakika ya mwisho?
Maybe.
Guys, mwanaume kama Captain Samir kukuwa na wanawake 7, 9 si ituhusu sisi. Lakini ladies, so you want to support us, tukuwa na wanaume tunanyonga wakituanika, wakitutusia mamama zetu, wakituambia watalala na mimi na mama yangu.
Eh, hapo sasa.
Is that what you people you want to support?
Hapo Gidola, hapo kanyaga hapo hivyo.
Mko na sense ingine ama mmeweka mahali ati wacha wa enjoy?
Hapo ndo papi. Kuna akili ingine ama umeuza ingine.
Kuenjoy nani anawakataza kuenjoy? Waenjoy mpaka mwisho, lakini wasifanye ionekane ati wanawake wa Kenya wanakuwa so desperate.
Mtu akuanike. Lakini
Alafu niwaulize, Upendo gani kwa hapo yenye Captain Samir na Anabenta na Sabrina wanalala kitanda moja kufanya mapenzi, mmoja akitoka uwe mwingine, mtakuja mseme wachane nao wauane. Stupid of yesterday, useless.
We, nakwambia drama mtaipata tu hapa hivi katikati.
Think twice before you talk. Ai,
Mi sijipatangi huko. Ah, ah.
mimi mtu aniambie kwanza penye iliniuma ni
Ni kitu yenye tunaona ni kitu, it's something which you are seeing, alafu nyinyi mnajifanya amuone hiyo kitu.
hawaoni jua people they like lies.
Ako kweli kako mahali fulani. Mtu mwanaume akutukanie mama yako, akuanike mkinyonga.
Surely, surely.
Ai.
Eh? Akikwambia venye mama alilipia mama yako rent, venye ndugu yako anamuombanga pesa aje.
Imagine.
Who cares about relationship ya Anabenta na Captain Samir?
Unajua Nancy ni machua sana.
Who cares?
Wasikia Gigi?
We don't care about what we care is why do you be so desperate?
Nancy ni machua sana.
Wanatusi mama yako na baba yako.
There we go. There we go, Gigi Tola.
Unajua
Unaona Nancy alitusiwa mamake na hawezi simu.
Behind you, I'm behind you, I'm back. Ah, ah.
Walipokuwa kwa Nyakwar that night, Hanabenta na Sabrina kwa wanasema venye Captain Samir is leaving tomorrow, is going back, they will miss him. Ni nini walikuwa wanajiexpress. Mpaka Hana akimuita daddy, daddy is leaving tomorrow, daddy will miss you, ni nini. Then all of a sudden Hana anaondoka na Captain.
Wako.
I was like, kwani Sabrina kwako hajui?
I'm very, mi ningezaa mtoto kama huyo, wallahi billahi, siwadanganyi, ningemkanyaga big big.
Sikieni. The problem here, kila mtu ako na pasi yake.
Ah,
Kuna mtu alikuwa nilifanya vitu fulani, nilifanya vitu fulani, but ikifika kwa parents, wacha nikuambie sasa, Captain Samir na Anabenta wakioana, mama ya Anabenta atafesije Captain Samir? Mnataka kuchezea wazazi wenyu kama punch bag, kisha mfurahishe watu wa online. Are you
Tuseme unless kama mamake Ana pia ako kwa hiyo deal, kama ni deal yenye inaendelea, let's say like that, maybe kama mamake Ana pia ako kwa hiyo deal yenye wanacheza, cause sielewi mimi mtu adisrespect mamangu, familia yangu.
Asha, ndio hiyo
there we go. Thank you very much. Asante sana.
I don't understand.
Lakini kwani huyo Samira analipwa pesa ngapi mpaka anatukana mama za watu?
your mom.
Nashindwa.
We, na mnifollow guys, mnifollow.
Munifollow, nitawafollow back. Ai, hapana.
Follow me back to my dear.
It's okay, it's okay. My account is private, lakini nitakufollow back. Nitakuona hapo chini.
Yeah, it is.
Okay. Mm-mm. Lazima kieleweke hapa. Ai, Gigi Dola.
Hey, lakini wasichana mbona wako hivi siku hizi?
Ai, hapana.
I don't understand what is going on, hata kama ni tamaa ya pesa.
We, kwa hizi streets,
Eh?
Atakuja kulia tu kwa kamera mumuone huruma tena.
Mi naona
Atakuja kulia tu.
Samir anataka kurevenge.
huyu mtu si mzuri.
Ati watu wanasema ati tunasikia. Mimi nisikilia Anabenta wivu wenye mimi naweza kujipandisha ndege nikienda Dubai.
Sure.
Mtu akuanike mkinyonga, alafu you are the person. Huyu mtu anakuja Kenya, anakuja kuongelesha. Mimi ningetoroka big big. Sitaki hiyo pesa. Wacha nikae na maisha yangu yenye niko nayo. Ai, hapana. Mm-mm. Utusi mpaka mama yangu mzazi.
Imagine.
Iendi hivyo.
Mwanza hapo kwa wazazi hapo ndiye alikosa zaidi, hata kama ni mapenzi.
Hey, Katambi. Hey, Anabenta amejieka tu hapo katikati.
Eh?
Tunamwona na huyo dem mwingine. Huyo Nancy alitukana pia hapa tukiona.
But Nancy ako mature. Nancy is very mature. Naona vile alidraw line ya yani hakutaka hizo stories ziendelee na kakaa out of nini social media for some time.
Exactly. We mpaka nilikuwa kuna live fulani nilikanyaga nikasikia ati tunataka kwenda kusalimia watu, twende kwa Nancy. Wewe Anabenta.
Alisema ati wanaenda hata kuchukua ring.
Hey,
Samiri alisema ati anaenda kuchukua ring yenye alipea Nancy.
there we go. There we go. Ai, hapana.
Imagine mwanaume kama huyo mnawachana, alafu anaitisha kila kitu chenye alikupea.
Nakwambia
Hey, man.
kali.
Hey.
Mm. Hiyo ni kali ya bish.
Hai.
Hapana, hapana. Hapana, hiyo ni kali. Hapana. Hii topic iko na stori zingine. Wacha nishuke nikachungulia watu nisikize stori za watu, lakini nawapenda tu sana. I will follow you back. Sawa?
Okay.
Okay, no problem. Ai, hapana, lakini hapa ai, lazima tuongee kiasi. Hapana.
Very funny.
Ai, hapana. Hapana. Hii si funny. History yao watu si mzuri. Nancy ndio bibi yake ule mtu. Huyo mtu ako na madharau.
Sana. Alafu na kaujinga fulani hapo, mimi hata sielewi.
Mwanaume. Hey! Tukanyaga tukienda. Ama nijimute nikae tu hapa ni chill tu na nyinyi. Ah, hapana.
We, hebu mnifollow guys.
Haiendangi hivyo. Wanawake jipendeni, jipendeni.
We, mnifollow, mnifollow.
Nitakufollow. When I drop I will follow you back. Hapana.
Mtu yoyote, mwanaume yoyote mwenye hawezi respect familia yako, hata wewe akuheshimu.
Ai.
Kama hawezi heshimu wazazi wako, hata wewe mwenyewe hawezi kuheshimu.
Nasema
That is the truth of the matter.
eh, mtu anakutusi plus familia yako na kila kitu, mmenyonga naye anaanika, afu kesho mko naye pamoja.
Yeah. It.
Hapana, hapana. Ai, ni wa that it's a very very not a nice place to be. Mi abish, mi wanajitetea mwenyewe na sio huwa siogopi mtu, but mi mtapata picha zangu ati nanyonga. Long distance relationship ni kitu mbaya sana.
Lakini hii ya Ana iko iko another level.
Ah, hiyo iko over. Eh, kitamramba.
Maybe ni content. Who knows?
Content gani wewe mpaka tumepelekwa mpaka huko kwa kina huyo kijana huko nyumbani na mpaka unaona anaweka mapicha.
Lakini si mara ya kwanza anakwenda kwa wazazi wa Samir, kwani wewe umesahau? Kabla wakosane, ile wa time kabla wakosane, sina hata na nini, Ana alikuwa hata anatumanishia wazazi wa Samir pesa.
Wacha nikupeleke kwa rada kiasi. Unaona, Samir alikuwa aishi Kenya, anaishi Europe, ndio tukatai. Haya, alikuwa anatumianga pesa nani ana atumie wazazi wake, sio Samir, sio
Ati nani anaishi Europe?
Anaishi Amerika.
Kenya sasa.
Samira anaishi America, not Europe.
Yes. Okay, wacha nikonyogire na hapo hivyo. America si Europe, ni continent.
Yeah.
Tuanzie hapo. Sasa si amejileta Kenya, amekuja amegadha aki huyu mwanaume gai, Mungu wangu we. We nikakupata naweza kuchamba ile hakuna. Ngoja nishuke, nimekasirika hata mimi, lakini nawapenda tu sana.
Wenzako wanaenjoy mapenzi, wewe unakasirika na vitu za wenyewe.
Ah, we hizo hazileti shangwe. Si mimi niko Europe na nakula na kunywa na kila kitu yenye nataka napata. Ai. Wacha nishuke.
Let Ana enjoy, let Ana enjoy.
We anaenjoy lakini kitamramba.
Atakuwa ameenjoy hata hivyo, ikimramba atakuwa ameenjoy.
Hey, kitamramba siwafichi, kitamramba na siwafichi. Ngojeni tu muone picha vile itatoka tu tena, atakuta tena huyu mwanaume amemwanika. Long distance relationship ni mbaya sana.
Mtaziona Telegram this time round.
Hiyo kunyonga mi sijui ni nini. Ah, ah. Sio mwanaume alimwekanga hapa hivi akisema ati piga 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 piga, oh, huyo anana analialia.
Ati mbona unaipiga sana hivyo? Piga polepole, utaiumiza.
Eh, kanyage hapo tukiendanga.
Haki surely.
Nonsense.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.